Kwanza ndo nimefungulia saizi.
Eh?
Nimefungulia tena kwa soda.
Mchungaji eh.
Nimefunga jana, leo kwa ajili ya Simba Sports Club ipate matokeo.
Mchungaji unafunga kwa sababu ya Simba.
Nasema hivi, uone mpaka nimepungua.
Nakuona mchungaji.
Nimepungua sababu naiombea timu yangu mpaka kazi iliyopewa itimie. Lakini na mimi namshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Wewe kazi yako ni Simba tu yani.
Kazi niliyoitumwa naenda naimalizia.
Ah.
Niliwaambia Simba hii itacheza fainali, watu walikuwa hawanielewi.
Ulisema
Miaka 22 iliyopita kwa mara ya kwanza Simba ndio anashinda ugenini. Toka ilipomtoa Zamaleki.
Ah.
Mwarabu ndio anafungwa miaka 22 iliyopita.
Kwao.
Nishawaambia Simba hiyo ya mchungaji itafanya mambo makubwa. Tanzania itastuka na Afrika itastuka.
Na watu hawakukuelewa mchungaji.
Wakunielewa sasa hivi wananielewa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Muda unavyozidi kwenda wananielewa. Taratibu wanaanza kunielewa.
Mchungaji.
Wanaelewa vipi? Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club from Tanzania imeshinda ugenini. Tena kwa Waarabu.
Sio.
Haijawahi kutokea hiyo. Maana yake Simba anaenda kuongoza kundi.
Alama 9 sasa hizi.
Na yale leo waambieni Simba anaweza kuchukua ubingwa wa Afrika, ndio anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na nilikwambia fainali itakuwa Simba na Zamaleki. Shikilieni hapo hapo.
Bado uko pale pale.
Pale pale fainali ya kombe la shirikisho ni Simba na Zamaleki. Mimi siwezi kufanya kazi ya bure hata siku moja. Yaani niombe alafu Simba asishinde. Mimi nimeomba kuanzia jana, nimefunga. Na kuna baadhi ya watu wa Simba wamenifuatilia nilipokuwa nimefunga. Mpaka wananiambia kula mchungaji, nikamwambia sili mpaka nione ubingwa. Sasa hivi nimefuturu kwa soda hapo.
Ah. Mchungaji.
Nimekwisha, mbona umeisha? Nilikuwa bonge, sasa hivi nimekuwa yaani kuisha habari.
Unaumia lakini kuna watu wanapata furaha.
Kwa sababu ya Simba Hii Simba bado kuchukua ubingwa itabaki kijiti. Na Simba ikichukua ubingwa na mambo ya mpira mimi na stop.
Ah, mchungaji.
Kazi nitakuwa niliotumwa nimemaliza.
Ubingwa wa ligi kuu.
Hivi nikuulize, hivi kushinda kule ugeni kazi ya pesa?
Kazi.
Ni miaka mingi Simba ilikuwa bora, Simba ilikuwa vipi? Haijawahi kushinda. Sasa hivi watu wanafunga, nawaambieni hii Simba kina Mpanzu ikifika mpaka February, March, Aprili hapa, watu watakimbiana.
Mchungaji.
Simba hii itakuwa imara kuliko. Huyu ndio mwalimu ambaye alisomea Liverpool.
Coach Fadlu Davids.
Kasomea Liverpool, vyeti kasomea Liverpool. Kwa hiyo sasa hivi anaingiza material tu. Anaingiza material. Kwa hivyo umeona watu kwa wametulia.
Au ndio ile gusa achia twende kwao.
Alafu mbaya zaidi, leo Simba Sports Club kwa wametulia wanapiga pasi. Wale wakataka kuharibia wapige mipira mirefu. Ila Simba kwa kwenye mfumo wao. Unapiga pasi, unapiga pasi, unatoa chumba watu wanafunga.
Wanasema wamepiga vibonde.
Sasa haya ndio mambo mimi nakwambia ndugu zangu.
Wanasema vibonde mchungaji.
Nilikuwa nawaambia siku zote, tungefunga tungetoa sare. Ndio kwa Mwarabu hatumwezi. Hata kuna Mwarabu mwepesi. Hakuna Mwarabu mwepesi hata kama anatoka Sudani.
Wale wanaosema vikibonde vipi?
Nisema hivi, wao wanasema hivi kwa kutukejeli tu, lakini hakuna Mwarabu mwepesi.
Mechi 5 kapigwa mchungaji.
Mimi ninachofurahi tuna pointi 9. Hiyo mechi inayofuata anatufungwe tu kwa hatuna shida.
Sio shida zetu.
Na tufungwe hiyo mechi inayokuja. Dar es Salaam tunakuja kumalizia tunaongoza kundi.
CS Constantine.
Ya. Alafu nawasubiri hawa.
Aha.
Hawa ambao nawasubiri hawa.
Wakina nani hao?
Watukutane Januari mwezi wa pili wa tatu wakutane na mziki wa kina Elia Mpanzu.
Wakina nani hao mchungaji?
Wanajijua wenyewe. Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni, Simba ambayo imejengwa kwenye misingi, Simba ya miaka mitatu ijayo ambayo itasumbua barani Afrika.
Wanaofanya nini?
Hii ndio Simba unaiona. Sio huyo tu, utaona wengi wanafunga ugenini. Sio huyo tu. Mimi niwaambieni Simba itaongoza kundi, watu wakunielewa. Leo ndio napata simu kila mtu, mchungaji, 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 mchungaji. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Simba Sports Club ambayo hii Simba yenye mchungaji mpaka tuone Simba achukue ubingwa wa Afrika. Na ninarudia tena, fainali itakuwa Simba na Zamaleki, kombe la shirikisho barani Afrika.
Elie Mpanzu bwana, mechi ya kwanza kimataifa.
Kama kawaida umeona kibaskeli kile kwa anapiga pale. Anaingia anatoka, anaingia, alafu Kagoma ni habari nyingine, kapachafua sana pale katikati.
Chafua sana.
Ngoma karudi ujanani.
Tena kwa Waarabu sio bongo.
Yaani Ngoma karudi yule wa zamani. Ndio Ngoma namuona leo. Alafu mbaya zaidi kuna Ngoma, alafu hapa chini hapo napo Kagoma.
Kagoma, ngoma, Kagoma.
Kagoma. Hapa katikati hapa Simba imebadilika hatari. Alafu wanacheza kwa kutulia. Hii ndio Simba ilikuwa nawaambieni. Yaani nawaambia hivi kuna watu watakuja kupata kilio ambacho hata sahau mwaka mzima.
Ah.
Simba inakwambia.
Itapiga mpaka
Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Simba Sports Club tulikuwa tunaitaka ndio hii hapa. Alafu kilichotufurahisha zaidi, tuna miaka 22 hatujawahi kushinda kumfunga Mwarabu kwao. Leo tumevunja mwiko.
Barani Afrika
Mimi sitaki kuzungumzia mambo ya watu wengine hao.
tikisa.
Hao watu wengine hao sitaki kuzungumzia. Wao watabaki na shida zao.
Wakina nani tena?
Hao watabaki na shida zao na matatizo yao. Hayatuhusu. Mimi leo nazungumzia timu yangu. Full stop.
Wakina nani mchungaji?
Nasema hivi, hao watabaki na shida zao na matatizo yao. Wewe ushaona mtu anaishi eti anasubiri eti fulani afariki ndio urisi. Sasa kuna kazi hapo. Yaani yeye amekaa anaomba mtu afariki au yeye ndiye akarisi.
Wanakwambia gusa, achia twende kwao.
Sasa hayo sio maisha hayo. Hayo sio maisha. Maisha ni hayo, unajipambania mpaka mwisho. Hiyo ndio Simba.
Sio kumwombea mtu.
Simba habebu na mtu, Simba habebu sio chochote. Simba amepata mwalimu ambaye ni bora barani Afrika. Na huyu hapa Simba wasipoangalia tutakuwa hatuko naye tena. Huyu tusipoangalia huyu anaenda timu za Arabu.
Nani huyo?
Fadlu vitu wanavyoonyesha sisi hatuja kuviona, ndio maana kauliza CV yake.
Kocha
Kasomea wapi? Naambia bwana alisomea kwenye chuo cha Liverpool cha mpira. Niliposema tu nikapiga saluti. Kwanza triki anazotumia, mbinu anazotumia ndio makocha wa kisasa ndio wanavyofanya. Alafu hataki butwa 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 na benchi. Pale ni pasi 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 pasi. Hiyo ndio Simba nakwambia mimi.
Ubaya Ubwela.
Nakwambia hivi wana Simba usiku huu wana raha waenda kakesha.
Mchungaji, Ubaya Ubwela umeenda Tunisia.
Ya, ubaya ubwela dunia nzima. Ukisikia ubaya ubwela ni dunia nzima. Ubaya ubwela sio Afrika tu, duniani kote ni ubaya ubwela.
Ah.
Kwanza Simba ukiona ametanguliwa sehemu, akakaa wiki nzima. Ndugu yangu unatafuta matatizo. Ukiona Simba kaenda kwa wiki nzima, wana jambo lao. Tulihitaji pointi 3 tu, goli hili.
Moja.
Goli moja lina nguvu kama magoli 20. Moja tu, pointi 3. Tuna pointi 9.
Goli moja linauma.
Na kwanza kumfunga Mwarabu kwao. Ndio maana mimi wiki nzima mimi natamba. Wiki nzima hii natamba. Wiki nzima hii hapa.
Kuanzia leo hii.
Kuanzia leo natamba Simba Sports Club kwa alichokifanya. Ya. Na mbaya zaidi wanasema, oh, mchungaji sasa hivi unaonekana wewe unaiombea Simba tu, uiombee timu nyingine. Nikamwambia hivi, wao mimi sikuleta kwa ajili ya timu nyingine. Mimi nimeleta kwa ajili ya Simba tu. Mungu kanilakiza wana wewe iombee Simba, hakikisha inashinda. Full stop. Na kufunga. Mwana Simba gani anafunga? Mimi nafunga nchi nzima, nafunga peke yangu. Na mazito ananikuta watu hawajui tu. Mpaka Simba inapata ushindi siku ya leo. Ni maombi na kufunga. Wewe nimebaki hivi yangu hivi nibaki hivi. Utafikiri siri yangu.
Mchungaji alikuwa bonge bwana.
Nilikuwa bonge naishi kwa ajili ya kuomba mwanangu. Ndugu zangu ninasema hivi, hii Simba itaniua mimi peke yangu mpaka nione mwisho.
Yaani unaipambania mwanzo mwisho.
Nasema hivi, mpaka nitakapokata roho Simba nimeilalia tu hivi mpaka mwisho. Simba inazidi kwenda hivi. Simba inazidi kwenda hivi. Simba inazidi kwenda hivi.
Mchungaji.
Simba inazidi kwenda hivi. Simba inazidi kwenda hivi. Simba inazidi kwenda hivi. Simba anatisha barani Afrika.
Unaamka saa ngapi bwana? Kesho.
Kesho siendi kazini. Naamka saa 5. Saa 5 ndo naamka kesho eh. Sikia kesho saa 5 ndo naamka. Raha nilionayo. Nimegundua kwa maombi yangu Mungu anajibu. Kila ninavyoomba Mungu anajibu. Kila ninachofanya Mungu anajibu. Sasa nisemeje jamani? Nisemeje? Ndio maana yako na lazima kila siku. Tutakupa na mimi siendi.
Ah, wanakuhitaji bwana.
Siendi. Nasema hivi hata hivyo siendi. Mimi ni Simba na mimi, Simba na mimi. Mpaka ubingwa achukue. Akichukua ndo na stop.
Ndio mchungaji anapumzika.
Nasema hivi kwanza nilivyofurahi. Raha niliyoipata niache saa 5 asubuhi.
Kesho kwa na uendi kazini.
Na siendi kazini. Hata kwenye redio zao mimi siendi kesho.
Unafanya nini sasa?
Ah, mimi nabaki nyumbani tu bwana, nyumbani. Miaka 22 Simba anapata pointi 3 ndani ya Mwarabu nyumbani kwake. Hii sijawahi kuiona hii. Kwa hiyo kwa ujumla niacheni nipumzike, niende nikale starehe zangu.
Na.
Starehe zangu mimi nazijua. Nishatayarisha huko mavitu ya kula.
Mchungaji, tukutakie kila la heri bwana.
Asante sana bwana, Mungu awabariki sana bwana. Mungu ambariki, akubariki wewe.
Haya.
Ambariki Bato watu, Mungu ambariki, ambariki Ngwale, Mungu ambariki Mnyasa TV Television.
Na bato.
Mnyasa Television, Mungu ambariki. Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu.
Top 10. Mungu nao awabariki sana.
M15.
Maana maombi yangu sasa hivi nikipiga yanatokea upande wa pili. Sasa kama wewe ni mwanaume nizuie. Hamna mwanaume anaweza kunizuia. Maana mimi namtegemea Mungu peke yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Ya.